Jumamosi sio mechi ya kina Pacome peke yake uwanjani. Jumamosi inaanza kuwa mechi yetu sisi wanayanga jukwaani. Hapa katikati hapa watu wameiba sifa yetu ya kuwa bora. Mimi ninachokiamini, nchi hii hakuna mashabiki bora wa mpira wa kushindana na klabu inaitwa Yanga. Hakuna. Sasa sisi hatutakiwi kuwaambia hili jambo kwa maneno tena. Wakati wa Yanga kuzungumza kwa vitendo umefika, na siku yenyewe ya kuzungumza kwa vitendo ni Jumamosi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Tukiweza kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, tukashangilia kwa nguvu kwa dakika 90, timu yetu ikashinda, hiyo historia haitaweza kufutika. Hapa katikati nafikiri nyie mmefuatilia wenyewe, imechezwa mechi ya kimataifa kwa Mkapa, wameingia watu 66 tu uwanjani. Yaani ule uwanja wenye watu 60,000 wameingia watu 66. Na kutaka kuua so wakaanza kugawana kama kumbikumbi. Wewe na wewe nendeni mzunguko, wewe shikilieni VIPB hapo, waonekane kwamba wametawanyika. Sasa ile aibu Yanga hatuitaki. Ndio muda sahihi wa sisi Yanga kuthibitisha kwa vitendo kwamba sisi ni bora, sio tu kwenye upande wa timu, sisi ni bora hata kwenye upande wa mashabiki. Hili shangwe ambalo mko nao leo hii linatakiwa likawe mara mbili yake Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Kigelegele upo? Tunataka hii vibe ikawe mara mbili yake Benjamin Mkapa, kwa sababu sisi tunao uwezo wa kumfunga Al Ahly. Sisi Yanga tunao uwezo wa kumfunga Al Ahly vizuri tu, sio kumfunga wa kuibia ibia moja bila na dua nyingi. Tunao uwezo wa kumfunga Al Ahly vizuri tu Benjamin Mkapa, lakini tufanikishe hilo, tunahitaji sapoti yenu mashabiki wetu. Tunawahitaji mje kwa wingi Benjamin Mkapa, muwape nguvu wachezaji wetu. Ujumbe ambao wameniambia nije kuwaambia, wao wako tayari kuifanya hii kazi Jumamosi, lakini kuna raha wakiwa wanacheza alafu wana Yanga tumejaa tukiwashangilia. Tarehe 5 ya mwezi huu uwanja ulijaa. Tarehe 5 ya Novemba uwanja ulijaa. Baada ya uwanja kujaa, kilichotengenezwa pale mpaka sasa hivi kuna watu bado wanaweweseka mpaka leo hii ninapozungumza, bado wana mawenge. Ile ndio siku ambayo tuliusimamisha mnara wa Tabulele kileleni, mpaka leo bado wana mawenge. Ndio maana vikao vimekuwa asubuhi, mchana, usiku kama dozi. Wanakutana asubuhi, wanakutana mchana, wanakutana na usiku wa manane kama dozi. Ni wenge la Tabulele. Kwa hiyo tukienda kujaa tena Jumamosi, tutakuwa tunawaambia wachezaji wetu tunachokihitaji leo ni ushindi mzuri, ushindi ambao tunaweza kuzungumza kutoka Jumapili mpaka Jumapili inayofuata. Sio ushindi unazungumza Jumapili tu, Jumatatu umesahau. Si mmeona Novemba 5 tunazungumza mpaka leo. Yaani ushindi wa Novemba 5 tunaozungumza mpaka leo. Na moja katika mambo ambayo Wanambagala mtanisamehe, bango walikuja huko. Bango huko alikufika. Lakini tutajitahidi tupate bango la kimataifa, kwa sababu hili jambo tulilifanya na sisi Yanga kawaida yetu tukifanya jambo ukiumia tunaongeza mara mbili yake. Tumeweka mabango wameumia, sasa tutakwenda kwenye level ya kimataifa. Akikandwa mtu pale za kutosha, tunasimamisha bango ili akiondoka wapambe wake wabaki na ujumbe kwamba alikuja fulani ukaungana naye akachukua na yeye. Kwa hiyo niwaambie wana Mbagala, insha Allah tukiweza kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa tukapata ushindi mnono, ahadi yangu kwenu, bango la kwanza mtachagua nyie, tulianzie za Kiemu, Kizuiani au tulipeleke huku mpaka Mbande, sababu kote kwetu huku hakuna wa kutuzuia huku. Na mnaweza mkaamua hata ule uwanja wa mbele tukaugeuza nao kwa bango, tumabango pale nje tukibao tukaweka pale.
Kote kwetu Mbagala hakuna wa kutuzuia, kote huku ni Yanga huku. Kwa hiyo ahadi yangu ambayo nimetoa kwenu, twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa, twendeni tukaujaze ule uwanja mapema kabisa, twendeni tukaishangilie timu yetu. Insha Allah tukishinda, kile kinachowaumiza zaidi tutakileta Mbagala hapa, tutasimamisha bango moja hapa la kimataifa, wao wataliona, watawasimulia na mashosti zao, mlivyoondoka Yanga wameweka bango. Hiyo ndio staili yetu. Mtu akiumia mkele zaidi, sio maana yake bwana. Kama inawauma sisi tunaongeza dawa. Kwa hiyo safari hii wana Mbagala mtakuwa wa kwanza kushuhudia bango la kimataifa likisimama hapa. Ratiba yetu kidogo imebana, kutoka hapa tutakuwa na maeneo mengine tunatembelea. Kwa hiyo kwanza niwapongeze sana kwa kuja kwa wingi hapa. Ratiba yetu ilipangwa toka asubuhi, lakini mmekuwa wavumilivu, mmetusubiri kwa masaa mengi mkiwa na burudani, na hiyo ndiyo mwana Yanga anatakiwa awe hivyo, na ndio kitu tunachokiamini siku ya Jumamosi kinakwenda kutokea pia. Uongozi wenu ni sikivu, mliudai burudani, na jana wote ni mashuhuda. Mkali wetu wa Tabulele tayari ameshawasili Tanzania, na jana usiku ule ule tulimwambia hauna nafasi ya kulala, umekuja kuwapa raha wanayanga. Tukampeleka moja kwa moja nyumbani kwa kijana wetu Harmonize, tukamkabidhi pale, na hivi ninavyozungumza nikiwa nakuja nimeongea na Harmonize na ameniambia tayari ngoma imekamilika. Usiku wa leo kwa mara ya kwanza wanayanga mnaweza kuanza kupita mtandaoni mkaisikiliza Tabulele. Ujue mlikuwa mna kipande, sasa mnasikiliza hakiendelei. Sasa hivi tuna nyimbo nzima. Yaani ile nyimbo ni nyimbo ambayo kimsingi tumeitumia kwa ajili ya kusema watu, na tumewasema sana mule. Na yule mkongo tulimwambia imba unavyoimba kikwenu, kumbuka kusema hamsa, ndio muhimu kwenye nyimbo. Na yule mkongo ni mtu muungwana, akawa anaimba kidogo anaweka mkono, anaimba kidogo anaweka mkono. Kijana wetu wa nyumbani alipopokea nyimbo, sitaki kuwasimulia. Harmonize kwanza nyimbo ilivyoanza tu akakoa, na alivyokoa tu tukapiga la. Bwana, walikuwepo jana wananchi usiku. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kusema tu la. Harmonize alivyoanza kukohoa tu tukapiga la. Hatukumpa nafasi na yeye apumue. Nikohoe kidogo. Haya, twende 1 2 3.